Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Trim Media na Ruangwa Online TV, YouTube ndo tunapatikana hivyo. Niko na msanii wangu wa nguvu hapa Kdizo, Kdizo msanii, Kdizo Brand kutoka ndani ya Ruangwa mkoani Lindi, na mimi langu jina ni Trim Jin Crash Kashiboy Boy from TZ, ndio hilo jina langu. Niko naye hapa msanii wangu wa nguvu ambaye ana kazi kubwa sana ambazo amezifanya, ameziachia. Ndugu yangu, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
Harakati.
Naona good sana.
Amani.
Ndugu yangu, kumekuwa na kimya kirefu sana toka wachie nyimbo yako ya mwisho. Sijajua changamoto iko wapi hadi saizi uko kimya sana.
Changamoto ipo kidogo kutokana na harakati zangu bado hazijakaa sawa. Si unajua kukosa meneja miti inaweza kusababisha mtu kukaa muda mrefu bila kuachia kazi.
Yeah. Ndio.
Eh.
Sasa yani nyimbo yako ya mwisho naona baada ya kuandika ile nyimbo unaona kidogo ilitembea na mashabiki walikupokea vizuri sana.
Yeah.
Na wewe uko kimya, uone kama unapoteza mashabiki ambao uliwapata tayari.
Ni kweli ni kitu kama cha kuwapoteza mashabiki. Ila kama unavyojua mimi ni msanii, nitajua jinsi gani nitarudisha mashabiki zangu. Mashabiki wanajua kabisa Kdizo nipo kimya, ila sipo kimya kivile sana, ila mnaojua ngoma yangu mpya, basi naamini hiyo ngoma itasababisha watu mashabiki wanafurahi, wanaenjoy, umeona bwana, hivyo yani.
Wewe unaimba ni mziki wa Singeli, ndio mziki ambao unaoimba. Na mziki wa Singeli kwa sasa hivi tunasema Tanzania ndio mziki ambao ni mziki wetu na pia ndio unakuwa sasa hivi.
Of course.
Je, kwa upande wako wewe na soko la Singeli lilivyokuwa gumu, umejipangaje kukabiliana na changamoto kama hii hapa?
Okay. Soko la Singeli ni kweli kwa sababu wasanii wengi ni wa Singeli.
Ndio.
Ila kama unavyofahamu ubunifu pekee ndio utakusababishia uwe na mashabiki, uwe na mafanikio. Pabila ubunifu huwezi kupata mafanikio kwenye muziki wa Singeli.
Yeah. Sasa tumewaambia watazamaji wetu wa Trim Media, na Ruangwa Online TV. Wewe kama mshabiki, wewe kama msanii, tunataka tutusikie kile ambacho unachosema. Je, ni kweli? Unatuthibitishia, una proof vipi? Tupe mashairi.
Okay, sawa. Subiri niwape mashairi. Ngoma yangu mpya hii kwa sababu ngoma mpya hii wapate kionjo kidogo.
Wapate kionjo ya inapendeza.
Eti Angelina ilitamba sana na sasa inarudi tena. Kdizo kusema semeni hayo maneno yenu Kdizo misili kwenu balaa mnazoniombea na Mungu anatupia ku acha waseme mama. Hivyo yani.
Au si acha waseme.
Acha waseme.
Hiyo ni ngoma yako mpya ambayo umetambulisha tayari au bado hujaenda kurekodi?
Hiyo ngoma imerekodiwa bado ni kuiachia.
Bado kuachia. Sasa mimi nataka utoe ile kigongo ambacho umeshakirekodi, umeshakiachia na mashabiki zako wameenjoy.
Bado kuachia.
Nataka upige kwa kigongo.
Angelina mama, kumbuka na kufuata mara ya kwanza, uliniambia utanipenda. Kumbuka na kufuata mara ya pili, uliniambia utanijali.
Yeah.
Na sasa mono umeniacha mama, eti kisa sina mali. Na sasa mono umeniacha mama, umeamua kwenda mbali. Mapenzi jamani.
Hapo hapo Angelina amekufanyia kitu gani?
Bwana.
Unaona nyimbo hii ambayo imepita sema Angelina, na hii ya kwanza ambayo unasema, na hii nyingine ambayo umesema kama bado hujaiachia nayo kuna Angelina. Angelina ana kitu gani? Au Angelina ni ex wako?
Angelina ndo hivyo tena, alikuwa hivyo, ila mwisho wa siku kama unavyojua mwanamke leo anaweza kukwambia mimi nakupenda, nakupenda, akakuaminisha kweli mimi ananipenda, afu mwisho wa siku akakuacha unaenda. Kwa hiyo hivyo vitu ni vipo kabisa, ni sio kumwamini mwanamke. Ila kwa verse ya pili nilipita hivi: kupenda mimi sipendi tena mapenzi yananichanganya mi, kila ninompenda mimi ma ananiona sina maana mi, najiuliza nimpende nani mi wa kunifaa maishani.
Yeah.
Hivyo yani.
Mwanangu unaua sana. Wewe ni noma. Naamini kama ukikazia hapo ambapo umefikia hadi saa hizi, naona utafika mbali sana. Je, una maneno gani au ombi lako mashabiki ambao wanakutazama saa hizi hapa?
Mashabiki ambao wananitazama, cha kwanza wasikate tamaa, msanii wao wanisapoti, naamini kabisa nguvu yao kunisapoti na kunikubali. Wakinikubali na mimi nitafanya vitu vikubwa sana, ni zaidi ya hivi, na nafahamu kabisa kama unavyojua kwamba Kdizo nimekuwa ni jina kubwa, nikiwaangusha mashabiki basi kabisa mimi najiangusha mimi mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo naomba tu mashabiki wasikate tamaa, nitafanya kazi nzuri na nitarudi kwenye ubora.
Ndio. Kwenye mitandao ya kijamii labda unapatikanaje? Mtu akitaka kukutafuta YouTube, Instagram, Facebook, TikTok na kwingine kokote unapatikanaje?
Mitandao ya kijamii napatikana Kdizo msanii mkubwa, unaweza kanipata, umeona bwana. Kaandika Kdizo msanii mkubwa unanipata.
Kdizo msanii mkubwa. Hakika. Oh, hii ni My Talent na kimepewa nguvu na Kdizo mwenyewe. Kdizo ndo ambaye anakipa nguvu kipindi hiki hapa cha My Talent hadi kinaruka na wewe unapata kuwajua wasanii mbalimbali ambao wanapatikana kutoka sehemu mbalimbali za Ruangwa na hata nje ya Ruangwa pia wasanii tuko nao. Na mimi langu jina ni Tim Jinkashi na huyu ni Kdizo. Asante, naendelea kufuatilia Trim Media na Ruangwa Online TV.